Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka NewYork City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa: Azolla, mmea aina ya magugu maji, wageuka lulu miongoni mwa wafugaji na vijana nchini Tanzania.
Azolla imeanza kuninufaisha kwa namna nyingi sana. Kwa mfano sasa hivi imeanza kunipatia kipato, umeona. Kwa kuna wale watu ambao nimewapa elimu ya Azolla, faida zake kwa mifugo na namna ya kutengeneza ponzi. Kupitia ile elimu ambayo nimewapa wameanza kunilipa na hata baadaye wamekuja kufuata mbegu kwangu. Kwa huwaga nawauzia pia na mbegu.
Na leo katika Jifunze Kiswahili tuko Baraza la Kiswahili la Zanzibar nchini Tanzania kupata ufafanuzi wa msemo sikio halilali njaa. Karibu. Ni Alhamisi ya tarehe 2 mwezi Februari mwaka 2023, siku ya kimataifa ya ardhi oevu. Mimi ni Arnold Kayanda nikikukaribisha tuwe sote katika habari za UN, ambapo leo tunakwenda nchini Tanzania kumulika kilimo cha Azolla, mmea aina ya magugu maji ambao sasa ni lishe kwa mifugo. Lakini kwanza ni habari kwa ufupi zikisomwa na Lea Mushi.
Habari kwa ufupi. Kiongozi wa Kanisa Katoliki duniani Papa Francis, ambaye yuko ziarani nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, hii leo amezungumza na vijana na viongozi wa dini kwenye uwanja wa Mashahidi wa Kipentekoste kwenye mji mkuu wa Kinshasa na kuwatajia mambo muhimu ya kufanya ili kukabiliana na changamoto ambayo ni sala, umoja, udugu, jamii na vita dhidi ya rushwa. Akifafanua kuhusu rushwa, Papa Francis amesema anastaajabu ni vipi kuondokana na rushwa ambayo inaonekana kuendelea kusambaa na kamwe haikomi. Lakini amesema sote kwa pamoja tuseme hapana kwa ufisadi. Mtu anapokabidhi bahasha anakuahidi upendeleo na utajiri. Usiingie kwenye mtego, usidanganyike, usikubali kumezwa katika wimbi la uovu. Leo ni siku ya ardhi oevu. Mara nyingi ardhi oevu huonekana kama maeneo yenye majimaji ambayo hayafai kitu, lakini yana jukumu muhimu katika mapambano dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi, kwani hufanya kazi kama sponji ya asili, kunyonya hewa ukaa, ikiwa ni mara 4 zaidi ya misitu ya mvua. Ardhi oevu pia hufyonza hewa ukaa mara 40 kwa kasi zaidi kuliko misitu ya mvua, imesema shirika la Umoja wa Mataifa la mpango wa mazingira UNEP. Mkurugenzi wa kituo cha ardhi oevu katika taasisi ya kitaifa ya ekolojia nchini Korea, Bae Gwanli, amesema.
습지는 탄소나 메탄가스를 저장함으로써
Ardhi oevu ni nzuri sana katika kuhifadhi na kufyonza gesi ya kaboni na methani.
지구상의 한 35%
Kwa hivyo sasa tunakadiria kwamba uwepo wake unasaidia kudhibiti takriban asilimia 35 ya kaboni iliyopo kwenye sayari.
Na shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR nchini Sudan Kusini linaendelea kutoa misaada kwa familia zilizokimbia kutoka katika eneo la Pibor. Wiki hii UNHCR ilisambaza vifaa vya msaada wa dharura kwa zaidi ya watu 5,000 ambao wamelazimika kuyakimbia makazi yao, ikiwa ni pamoja na blanketi, karatasi za plastiki pamoja na ndoo. Mwisho wa habari kwa ufupi.
Shukrani sana Lea Mushi kwa kutuletea habari kwa ufupi. Baadaye ni kujifunza lugha ya Kiswahili, na leo ni msemo sikio halilali njaa.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au Ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka NewYork.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia katika televisheni wa shirika. Na vile vile unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa, makala, video pamoja na maelezo. Mimi ni Arnold Kayanda. Tunasonga mbele. Na sasa ni mada kwa kina. Azolla ambao ni mmea aina ya magugu maji umeanza kupata umaarufu duniani kutokana na uzalishaji wake wa kasi ukitumia eneo dogo, hali kadhalika kwa kuwa ni lishe bora kwa mifugo kama vile ng'ombe na kuku. Shirika la Umoja wa Mataifa la chakula na kilimo FAO linasema Azolla ina kiwango kikubwa cha protini ghafi kuanzia asilimia 19 hadi 30 ikilinganishwa na mazao mengi ya kijani kibichi pamoja na yale yameayo kwenye maji. Ni kwa mantiki hiyo gugu maji hilo linaonekana linaweza kuchangia katika kufanikisha lengo namba 1 la malengo ya maendeleo endelevu SDGs la kupunguza umaskini.
Nchini Tanzania tayari wafugaji wa ng'ombe na kuku wamejikita kwenye uzalishaji wake. Hali kadhalika vijana wanaona ni fursa ya kuwawezesha kujipatia kipato. Nini kinafanyika nchini Tanzania? Ungana basi na Assumpta Massoi kwenye mada hii kwa kina.
Kama mnavyoona hapa, hili ni eneo ambalo tumeliteua rasmi kwa ajili ya kuotesha Azolla yetu, na Azolla hii unaweza ukaitengeneza kwa njia rahisi sana.
Ni Selemani Munisi huyu mtaalamu wa mifugo toka halmashauri ya mji wa Kasulu mkoani Kigoma, akionyesha eneo la kuotesha Azolla, mmea aina ya magugu maji. Ujuzi huu wa kupanda Azolla unafuatia ushauri kutoka shirika la Umoja Mataifa la chakula na kilimo FAO nchini Tanzania kupitia mpango wa pamoja wa Kigoma KJP kwa lengo la kuongeza virutubisho kwenye chakula cha mifugo aina ya kuku na wengineo. Bwana Selemani anafafanua maandalizi ya upandaji.
Utachimba shimo fupi ambalo halitozidi mita moja kwenda futi moja kwenda chini, ambapo ukishachimba hilo shimo utatumia karatasi kwa ajili ya kuzuia maji yasiweze kuzama. Lakini baada ya kuweka karatasi letu sasa utaweka maji, alafu baadaye utakuja kuotesha mimea yetu ya Azolla kama inavyoonekana. Tunaweka hili karatasi kwa ajili ya kuzuia maji kupotea, ili mmea muda wote uweze kupata maji, kwa sababu mmea wetu huu wa Azolla unahitaji maji kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo muda wote tunahitaji kuwa na maji katika eneo letu hili. Kama mnavyoona hapa tayari tumeshaweka shimo, lakini pia tumeweka karatasi letu kwa ajili ya kuzuia maji. Lakini kama mnavyoona hapa tayari tumeshaotesha Azolla, zimeota.
Lakini wengi wangependa kufahamu inachukua muda gani Azolla kukomaa na kuanza kupatiwa mifugo.
Azolla hii inaota kwa muda mfupi sana, ndani ya siku 3 tayari itakuwa imeshashika kama mnavyoona. Kwa hiyo hii hapa tayari ipo tayari kwa ajili ya matumizi kwa kuku. Kwa hiyo tunaweza tukaanza kuvuna na kumpatia kuku kwa ajili ya chakula.
Bwana Selemani akafafanua faida ya Azolla kwa kuku na mfugaji.
Tumekuwa na utaratibu wa kufuga kuku, lakini miongoni mwa changamoto ambazo tunazopitia katika ufugaji wa kuku kwa kiasi kikubwa ni gharama za chakula. Lakini kwa kuwa tayari chakula kinakuwa na gharama kubwa, basi tunaweza tukatumia mbinu mbadala ya kutumia magugu maji kama chakula ambayo itatusaidia sana kupunguza gharama ya chakula. Lakini pia chakula hiki kitatumika kama chakula cha ziada kwa ajili ya kutoa virutubisho mbalimbali kwa kuku. Kwa hiyo ninawasihi sana ndugu wafugaji wa kuku, tujikite katika swala zima la uoteshaji wa Azolla kwa ajili ya kupunguza gharama ya chakula cha kuku na kuongeza virutubisho kwa kuku, na hivyo kutuwezesha kuzalisha kwa tija.
Tayari baadhi ya vijana wameona ni fursa kupanda Azolla na kuuzia wafugaji. Miongoni mwao ni Ben Limo, mwanafunzi wa shahada ya kwanza ya sayansi akijikita katika kilimo cha mboga na matunda, mwaka wa pili katika chuo kikuu cha Sokoine cha kilimo SUA mkoani Morogoro nchini Tanzania. Yeye alianza kilimo hiki mwezi Desemba mwaka jana. Nilimuuliza alipata wapi ujuzi wa kilimo cha Azolla
Ujuzi wa Azolla farming nimeupata kupitia mitandao mbalimbali. Kupitia mitandao mbalimbali, mfano Medium, kuna YouTube, kuna Google. Ya kule kuna skills ambazo watu wameandika pia namna ya kufanya Azolla farming. Na pia kwa kutumia research za vyuo mbalimbali, nimesoma baadhi ya research about Azolla farming ambazo zimenisaidia na mimi ku develop skills ambazo zile skills ndo nimeweza kufanya kilimo cha Azolla farming.
na kwa nini Azolla na si kilimo kingine.
Hii ni kwa sababu napenda kilimo biashara na kilimo chenye positive impact kwenye mazingira. Mfano sasa hivi ukiangalia kwenye serikali yetu kuna mpango amekuja nao unaitwa Building Better Tomorrow ambao unamhamasisha kijana kujiajiri kupitia kilimo biashara. Kwa sasa mimi kama kijana nimeamua kuonyesha kwa vitendo namna ambavyo tunaweza tukajiajiri kiwepesi kwa kutumia rasilimali ambazo tunazo na tukaweza vizuri kufanya kilimo biashara.
Mwanachuo huyu ambaye pia ni mkulima akanieleza wateja wake ambao huwauzia kilo moja shilingi 15,000 sawa na takribani dola 6 za Kimarekani.
Wateja wangu wengi ni wafugaji wa mifugo kama bata, kuku na ng'ombe ambao tumekuwa tukikutana mara nyingi Twitter, Wanakuja DM pale na wananiomba namba na nawaelekeza faida zake kwa mifugo, namna ya kulima. Hao hao ndo huwa wanakuja kununua mbegu kwangu. Kwa wateja wangu waga ni wakulima wa mifugo kama ng'ombe, kuku na nguruwe.
Ben hakupata mkopo wa chuo na hivyo anategemea wazazi wake kwa mahitaji ikiwemo karo na chakula, na hivyo kilimo cha Azolla kinaziba pengo kwa sababu.
Azolla kama Azolla imeanza kuninufaisha kwa namna nyingi sana. Kwa mfano sasa hivi imeanza kunipatia kipato, umeona. Kwa kuna wale watu ambao nimewapa elimu ya Azolla, faida zake kwa mifugo na namna ya kutengeneza ponzi. Kupitia ile elimu ambayo nimewapa wameanza kunilipa na hata baadaye wamekuja kufuata mbegu kwangu. Kwa hiyo huwaga nawauzia pia na mbegu. Kitu kingine ambacho Azolla imenisaidia ni kujenga networking yangu na watu. Yaani nimejuana na watu wengi sana kupitia kilimo cha Azolla.
Shukrani sana Assumpta Massoi kwa makala hayo, na zaidi ya yote afisa ugani Munisi na kijana Ben kwa kuchukua fursa ya Azolla. Na sasa ni sawa kujifunza lugha ya Kiswahili, ambapo hii leo Dr. Mwanahija Ali Juma, katibu mtendaji huyu wa Baraza la Kiswahili Zanzibar BAKIZA nchini Tanzania, anafafanua msemo sikio halilali njaa.
Sikio halilali njaa. Chakula cha sikio kama tunavyojua ni kusikiliza masimulizi, na wakati mwingine masimulizi yenyewe yanaweza kuwa ni masimulizi ya wema au masimulizi yaliyokuwa sio mazuri. Kwa hiyo mara nyingi sikio la mwanadamu linakuwa liko wazi. Chochote kinachozungumzwa, ikiwa cha umbea, ikiwa ni chema, ikiwa ni kiovu. Kwa hiyo sikio kama halina matatizo litapata tu taarifa. Kwa hiyo mara nyingi mtu hawezi kuzikosa taarifa ambazo zimetokea, itatokea tu azipate kwa njia yoyote, kwa sababu ni kawaida ya sikio kupata shibe ya maneno na mazungumzo yanayozungumzwa na mtu fulani au na watu fulani.
Shukrani sana Dr. Mwanahija Ali Juma kwa elimu hiyo. Nami basi kufikia hapo sina la ziada, tukutane Jumanne wiki ijayo hapa hapa, lakini kwa sasa unaweza kutembelea wavuti wetu wa news.un.org/sw upate taarifa nyingine mbalimbali, na pia tafadhali subscribe kwenye channel yetu ya YouTube HabarizaUN na katika ukurasa wetu wa Twitter HabarizaUN vile vile. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kayanda na kutakia amani na kwaheri kutoka NewYork.